Ambayo ilikuwa inatokea kwa wafanyabiashara. Yatazidi kutengeneza mazingira rahisi zaidi ya mtu kuona ni rahisi niende Msumbiji kuliko mazingira mengine. Na sisi sera yetu ya mambo ya nje inatizama na imejikita katika diplomasia ya kiuchumi, kwamba tutakuwa marafiki zaidi na kuchangamkia fursa za kiuchumi sasa kuliko wakati mwingine wowote. Na kupitia kituo cha uwekezaji na chenyewe TIC kilipewa maelekezo kirahisishe shughuli za uwekezaji. Na hiyo imekuwa ikifanyika sana, na ukiangalia mshindo tunapokea kutoka kwa mabalozi wetu ambao wanawakilisha katika mataifa mengine, unaona kabisa kwamba ni rahisi zaidi kuwekeza Tanzania sasa kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yanajaribu kutafsiri diplomasia ya kiuchumi, na hasa ziara kama hizi zinachojaribu kuitafsiri kwa watu. Kumekuwa na biashara kubwa sana baina ya mpaka wa Msumbiji na Tanzania. Ukiangalia kumekuwa na mianya wengi wamejaribu kupita pita na shughuli hivi sasa vinatengenezwa vituo vya pamoja mipakani ambavyo vitarahisisha sasa shughuli hizi za watu kuvuka kuingia Tanzania na kwenda kwenye mataifa mengine. Bila shaka haya ni maeneo yanayotazamwa sasa, hasa kulingana na mahitaji ya sasa ya Tanzania. Unajua Tanzania tumepata bahati sisi tunakumbatia pwani Afrika Mashariki na tumekuwa tukitoa matoleo hayo, na licha ya kwamba wenzetu Msumbiji na wamelala katika mlalo ule ule, lakini namna ambavyo sisi tulivyowekeza kimiundombinu rahisi zaidi kuja huku. Wao wana bandari ya Beira. Beira haifanyi vizuri sana ukilinganisha na bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu sisi tumewekeza, tumeunganisha reli ya kati, tunajenga reli ya kisasa ambayo itatoka kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba sisi ni rafiki zaidi na mazingira yetu ni rafiki zaidi mtu kushusha mzigo hapa na kupeleka katika mazingira mengine. Mkakati mkubwa pia ukitumia bandari ya Mtwara, mabilioni ya shilingi yamewekezwa pale kuibadili na kuboresha. Yote hayo ni kwamba mtu aone rahisi zaidi kuja Tanzania na pengine kurudi kukatisha kuelekea kule Msumbiji kirahisi zaidi. Kwa hiyo haya yanafanyika yakitafsiri diplomasia ya kiuchumi ya Tanzania ndani na nje ya mipaka. Kwa hiyo haya ndio ambayo yanaweza kuonekana, Ahmed. Sasa
Sawa sawa. Bado tupo kwenye mazungumzo yetu ujio wa Rais Filipe Nyusi na mwenyeji mwenyewe Rais Dr. John Magufuli yuko tayari uwanja wa ndege wa Chato wa Geita, bila shaka uliopo ambao upo wilayani Chato mkoani Geita, akiweza kushuhudia burudani mbalimbali za ngoma ambazo zikipigwa kule. Bila shaka ni ngoma za Kisukuma hizi, ndio.
Ni utamaduni. Mwalimu Nyerere alisema taifa lolote lisilojivunia na lisilokuwa na utamaduni ni taifa lililopoteza mwelekeo. Kwa hiyo kama tulivyosema ni ule ule mnyororo wa fursa. Singekuwepo ujio huu, basi hata ngoma zisingekuwa hazirindimi. Na Afrika tumezoea utamaduni wetu, ngoma lazima ichezwe, aone ngoma ikirindima.
Mgeni aje mwenyeji apone.
Na hiyo ndio ikianikiza sasa ule utamaduni kwamba ngoma lazima ichezwe na uone namna wanaofurahi. Umeona Wang Yi, waziri wa mambo ya nje wa China, alivyokuja alikujaribu kuangalia, akaangalia mtu anatikisa mguu hivyo, anaona manyanga cheza namna. Kwa hiyo ndio haya, akirudi atasema nimefika Chato Tanzania na nimeona utamaduni, nimeona ngoma yao inavyochezwa.
Na ni namna nzuri ya kuweza kusambaza utamaduni wenu. Bila shaka wenzetu wanapambana kila kukicha usiku na mchana kuweza kuhakikisha kwamba tamaduni zao zinaenea kwa watu karibu wote duniani. Sisi ni njia hizi ndio njia pekee za kuweza kuhakikisha kwamba utamaduni wetu wa makabila zaidi ya 120 basi unakuweza kusambaa. Watu wengi wanakuwa wanafahamu kwamba bwana, ukienda sehemu fulani kuna kabila fulani ina tamaduni hizi.
Na hii inaenda kwa dhana pana kabisa, kwa sababu wageni wanapokuja wanategemea waone mambo ya kwetu. Na ndipo ambapo hivi sasa ukizungumza na wadau wa utalii wanasema ni wakati wa kuboresha sana hasa utamaduni wa vyakula vya asili. Kwamba mtu akija akiingia mahali akute ugali wa muhogo, Wasambaa wanaita bwa pale, walikute pale, walikute limepikwa na mchuzi chukuchuku. Wakifika kwa Wasukuma wakute ugali wa Kisukuma umewekwa pale, ambao ugali wenyewe mnaweza msionane ng'ambo ya pili, lakini mwanaume wa Kisukuma anaunyuka akitoka yule anaenda kupiga jembe kama vile mashine, lakini ni mtu unapigwa asubuhi mapema yule unaamka nao.
Anaupiga akiula asubuhi ule.
Kwa hiyo ni vema waone maisha ya Watanzania, utamaduni wetu ukijitambulisha. Kwa hiyo bila shaka hii itatujengea mazingira, na tukiwaonesha wakienda, maana wao wana siku ya utamaduni wa Mwafrika, ni rahisi zaidi kusema safari hii hapa katika siku ya utamaduni wa Kiafrika hapa Beijing, Tunataka tupate kile kikundi kilichotokea huko. Kwa hiyo hii ni fursa muhimu sana ambayo